Bomu lapatikana majini huko Mombasa huku usalama ukiimarishwa jijini humo.
Wizara husika kwa suala la ICC, wizara inayosimamia kwa mujibu wa sheria ni wizara ya Internal Security.
Usuhuba na Uhuru na Ruto hutoingilia utendakazi wangu, asema waziri mpya wa sheria.
Kifo cha dereva wa teksi ndani ya gari lake mjini Mombasa cha washtua wenyeji.
Na wenye mahoteli huko Pwani wajitayarisha kwa utalii wa Pasaka licha ya bughudha la ugaidi.
Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Bomu lenye uwezo wa kulipua majengo na kutingisha ardhi kwa umbali wa kilomita 3 limepatikana baharini mjini Mombasa. Kulingana na wataalam wa mabomu, bomu hilo lenye uzito wa nusu tani limekuwepo majini kwa takriban miaka 50.
Naam, lakini lingali lina uwezo wa kulipuka. Kando na hayo ni kwamba usalama umeimarishwa mjini Mombasa siku chache kabla ya sherehe za Pasaka, hatua ambayo imechochewa na mlipuko wa maguruneti wiki iliyopita. Manusura mmoja wa mlipuko hiyo amefariki katika hospitali kuu ya Mombasa.
Naam, John Juma bila shaka anatufungulia taarifa za KTN leo kutoka Mombasa.
Wavuvi wawili ndio walipata bomu hili ndani ya bahari takriban kilomita 2 kutoka ufuo wa bahari eneo la Fort Jesus. Walilibeba wakidhania ni chuma kikukuu ambacho wangaliuza ili wapate fedha nyingi, lakini maafisa wa usalama walipoitwa walibaini kuwa ni bomu hatari sana tena lenye uwezo wa kulipuka.
This one is too big to estimate. I can tell you it can affect even to 3 square kilometer.
Rob anahoji huenda bomu hilo lilibakia majini miaka 50 iliyopita wakati wa vita vikuu vya pili duniani. Huku wakiweka mikakati ya jinsi bomu hilo litakavyoondolewa hapo, wametoa tahadhari kuu kwa raia kutozuru eneo hilo.
Iko uwezekana kuwa ni nyingi, lakini ikiwa kwa maji na hakuna kitu amekusa hawezi kuleta madhara, lakini ile imeonekana na ni rahisi sana kwa watoto kuharibu ama kuchezea, inaweza kuleta madhara.
Kulingana na wataalamu ambao wamekagua bomu hili ambalo limepatikana baharini ni kwamba uzito wake unaweza kuathiri umbali wa kilomita 3 na majengo yaliyo karibu yanaweza kuathiriwa. Ndio maana wakazi wa mji huu wa Old Town sasa wameambiwa wachukue tahadhari kuu na ulinzi utaendelea kuimarishwa hadi wakati ambapo bomu lenyewe litaondolewa hapa. Hayo yakijiri, wakuu wa polisi mjini Mombasa leo wamefanya mkutano wa dharura kuweka mikakati ya kuimarisha usalama mjini Mombasa na viunga vyake.
Hata ingawa sisi tunalichunguza, basi tunataka kuhakikisha kwamba lisitokee tena, kwa sababu sisi na raia tutakuwa tunafanya kazi pamoja.
Mkutano huu unalenga kuhakikisha sherehe za Pasaka zinazoanza wikendi ijayo zinafanywa bila vurugu za kiusalama. Japo idara ya polisi inahakikishia wageni na watalii wanaotaka kuzuru Mombasa kuwa usalama upo imara, idara hiyo haijachelea kusisitizia kila mtu umuhimu wa kuzingatia usalama wa kibinafsi. Kufikia leo, mwathiriwa mmoja wa milipuko hiyo amekufa katika hospitali kuu mkoani Pwani, Coast General.
Na ikifika kweli saa 9:30 ndio mtoto wangu akawa ameenda.
Licha ya huzuni ya kumpoteza mwanawe kufuatia kitendo cha ugaidi, Amani sasa anakabiliwa na mzigo mwingine wa kulipia madeni ya hospitali ndipo akabidhiwe mwili wa mwanawe. Takwa analosema linaenda kinyume na ahadi aliyopewa na Waziri Mkuu Raila Odinga na Waziri George Saitoti kuwa gharama za hospitali zitalipwa na serikali. Juhudi zetu kutafuta kauli ya usimamizi wa Coast General Hospital kuhusu suala hilo hazikufaulu. John Juma, KTN Leo, Mombasa.
Na mtazamaji, bado tukiwa tungalipo katika masuala ya usalama ni kwamba waziri wa usalama wa ndani George Saitoti amekiri kwamba kikosi cha polisi na kwa ujumla taasisi za kiusalama humu nchini zina uwezo finyu wa kukabiliana na ugaidi.
Kuungama huku kunatokea siku 3 baada ya jiji la Mombasa kutingishwa na milipuko miwili ya maguruneti. Kituo cha mabasi cha Machakos hapa jijini Nairobi pia kina kumbukumbu ya maguruneti.
Ni siku tatu tu zimepita tangu shambulizi la kigaidi kukumba mkoa wa Pwani katika maeneo ya Mtwapa na Tononoka mtawalia na kusababisha hasara si ya mali bali hata maisha wa Kenya. Na jambo la kutia wasiwasi hata zaidi ni kwamba shambulizi hili si la kwanza kukumba nchi hii na kuzua mjadala kuhusu uwezo wa idara ya usalama ndani ya nchi kukabiliana na tishio la ugaidi ikiwa hakikisho la usalama kwa wananchi.
Polisi hawalali na hata serikali yenyewe, manake sio polisi peke yake. Kuna uchunguzi ambao umechukuliwa, jeshi letu kuingia katika Somalia na kuwasukuma sana wale watu, lakini bila shaka wana watu wao hapa na pale. Tutazidi na kuwatafuta hao, tutawapekua.
Kundi hili la kigaidi limeweza kufanya mashambulizi mawili mtawalia katika kipindi cha mwezi mmoja katika eneo moja chini ya macho ya maafisa wa usalama, na hadi kufikia sasa hakuna yeyote aliyetiwa mbaroni kuhusiana na shambulizi la guruneti lililokumba Nairobi na Mombasa, jambo ambalo hata Wizara ya Usalama yenyewe imekiri kuwa lazima mbinu mbadala zitumike kukabiliana na uhalifu huu.
We know that you have been working sometimes with inadequate vehicles, with inadequate facilities. Terrorism is a very, very, very complex affair, but you have done the best we can.
Lakini kwa kuwa vita dhidi ya ugaidi si vya Kenya pekee, hii leo idara ya polisi kitengo cha kukabiliana na ugaidi kimepokea msaada wa magari aina ya Probox na Toyota Prado kutoka serikali ya Uingereza zitakazotumia kuimarisha operesheni dhidi ya makundi ya kigaidi.
I very much hope that these cars will provide the ATPU with increased mobility to respond quickly to incidents and to help prevent the destruction to lives and to economies which terrorists seek.
Terrorism is a global. It's global. It has no respect for race, tribes or any boundaries.
Kwa sasa maafisa wa polisi wanaendelea na uchunguzi na msako kuwasaka wahusika wa shambulizi hilo. Mwanaisha Shizuga, KTN Leo.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo. Kwenye swali la kauli yako, basi leo tunakuuliza, je, unaamini serikali haina uwezo wa kukabiliana na visa vya ugaidi? Je, unaamini serikali haina uwezo wa kukabiliana na visa vya ugaidi?
Na mtazamaji, basi kushiriki ni rahisi, ututumie jibu lako kupitia nambari ya arafa 8040 ukianza na neno la au ndio, halafu ambatanishe ujumbe mfupi. Mwishoni mwa taarifa hizi basi tutaweza kusoma ujumbe wako. Mbali na hayo ni kwamba masuala ya ICC hayanihusu wala wizara yangu. Hayo ni matamshi ya waziri wa sheria Eugene Wamalwa ambaye tangu uteuzi wake amegubikwa na swala la ikiwa ataweza kushinikiza haki katika kesi za washukiwa ghasia za kisiasa ambao pia ni wandani wake katika muungano wa G7. Aidha, Wamalwa amesisitiza jukumu la kushughulikia kesi ya ICC ni la Wizara ya Usalama wa Ndani na ofisi ya mkuu wa sheria Githu Muigai. Je, usemi wake leo hii unadhihirisha waziri anayekwepa kitanzi cha kukashifiwa na umma na kuogopea marafikize?
At least you are lucky you belong to G7, I don't. So maybe you will have a smoother ride.
Kivuli cha urafiki wake na muungano wa G7 kimemwandama na kupelekea wengi kuwa na wasiwasi iwapo atamudu kutekeleza majukumu ya waziri wa haki na sheria, kwani hapo ndiyo shinikizo la ICC limekuwa likining'inia wakati wa uongozi wa Mutula Kilonzo. Lakini leo Eugene aligeuza taswira hiyo.
Isiwe ya kwamba mnitwike mzigo wa ICC kusema kazi ya Wamalwa ama wizara yake ni ICC. Hapo ndio nimesema sheria iko wazi, the International Crimes Act inaonyesha wazi ni wizara zipi zinahusika na ICC. Kwa hivyo nitaomba Wakenya wanipe nafasi nishughulikie masuala ya haki, nishughulikie utekelezaji wa katiba.
Na hata Eugene Wamalwa akijaribu kujiondolea kitanzi hicho cha ICC, bado majukumu yake yatahusika na kupatikana kwa haki humu nchini. Yamkini wandani wake naibu waziri mkuu Uhuru Kenyatta na mbunge wa Eldoret Kaskazini William Ruto huenda wakahusishwa na kesi za ghasia za kisiasa zilizojiri mwaka 2008. Je, ataweza kutekeleza jukumu hilo vilivyo nchini?
Katiba hii ina tiba kwa yale ambayo labda tuweza sema ni dhuluma za kihistoria. Na sasa tuwasema kama waziri wa haki, hapo ndio nataka nilenge macho yangu kupigania haki ya Wakenya wote.
Uteuzi wa Eugene ulionekana kama njia ya kuyayusha kesi ya ICC inayowakumba viongozi wa G7 baada ya Mutula kuonekana kushinikiza wawili hao wawajibike katika mahakama ya ICC na wasigombanie urais.
Je, Eugene ataweza kutangamana kisiasa na kikosi cha G7 bila kuboronga kazi ya kutekeleza haki na sheria nchini? Isabella Kituri, KTN Leo.
Viongozi kutoka jamii ya Wakalenjin, Maasai, Turkana na Samburu almaarufu kama Kamatusa hii leo wameidhinisha mgombea wa kiti cha urais ambaye pia ni mbunge wa Eldoret ya Kaskazini William Ruto kama mpeperusha bendera yao ya urais. Wakizungumza baada ya mkutano wa faragha uliojumuisha pia viongozi kutoka mkoa wa Kaskazini Mashariki mwa Kenya na mkoa wa Pwani katika eneo la Eldoret, viongozi hao walitangaza kuwa watajikusanya ama watakusanya saini milioni 3 kwa lengo la kuwashawishi ama kuishawishi mahakama ya ICC kuahirisha kesi dhidi ya William Ruto hadi baada ya uchaguzi mkuu. Viongozi hao pia wameirai serikali kujibidisha kupitisha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kurejesha kesi hiyo humu nchini. Kutawazwa kwa mbunge William Ruto kama mpeperushaji wa bendera ya Kamatusa kumejiri baada ya takriban juma moja tangu kuandaliwa kwa mkutano wa wazee kutoka kundi la Gema katika eneo la Limuru ambako naibu waziri mkuu Uhuru Kenyatta alitawazwa kama mpeperusha bendera hiyo.
Led by Honorable William Ruto as their leader to go into discussion and negotiations with other like-minded Kenyans, like the people we have seen here today, with a view to establishing beneficial alliances to accommodate national interests and cohesion, and this will be done with full adequate consultation.
Naam, turudi tena mkoa wa Pwani ambapo wakazi wa eneo la Pembeni mjini Mombasa, Mapembeni kumradhi, mjini Mombasa asubuhi ya leo walipigwa na mshtuko pale walipopata jamaa mmoja mwendesha teksi amefariki ndani ya gari lake. Polisi waliofika kukagua mwili huo hawakupata chochote ambacho kiliashiria sababu ya kifo chake. Kisa hicho kilifanyika katika barabara kuu ya Moi Avenue eneo la Mapembeni.
Asubuhi mapema katikati mwa jiji la Mombasa, dereva mmoja wa taksi alipatikana amefariki ndani ya gari lake kwenye barabara ya Moi Avenue. Ahmed Abdallah anayefahamika vyema na madereva wenzake anasemekana kuliegesha gari lake katika eneo lake la kawaida kabla tukio hilo la kustaajabisha.
Asubuhi sasa sisi tunaamka tunasikia jamaa amekufa. Tukaenda kuangalia tunapata kweli jamaa amekufa na tujui nini kimechomoa.
Ni wenzake madereva wa taksi ndio waliogundua kuwa Ahmed amefariki, kwani alikuwa katulia tuli kwenye kiti cha dereva. Jamaa zake walioshtuliwa zaidi na tukio hilo wanasema kuwa Ahmed Abdalla alikuwa buheri wa afya alipotoka nyumbani kabla aelekee kazini.
Sisi tumempata hapa tu amefariki, hatujui kitu kingine ambacho kimetokea wallahi. Mara mwisho tulikuwa naye jioni. Wajua yeye ni mtu wa taxi driver, uweko pale jioni bondeni, usiku yaja hapa kubangaiza.
Cha kustaajabisha ni kuwa Abdalla anadaiwa kufika kwenye kituo chake mwendo wa saa 6 usiku, kunywa soda na baadaye kuiegesha taksi hiyo. Kufikia sasa polisi wangali wanachunguza yaliyojiri kabla kufariki kwa mwanamume huyo. Saida Swaleh, KTN Leo.
Wanahisa wa shirika la Standard Group watapokea hisa moja kwa kila 10 ambazo walizowekeza. Tangazo hili limetolewa na bodi ya shirika la Standard kufuatia kuimarika kwa mapato ya kifedha mwaka 2011. Kwa ujumla, mapato ya shirika la Standard Group yaliimarika na kufikia shilingi bilioni 3.17 mwaka 2011 ikilinganishwa na shilingi bilioni 3.1 zilizopatikana mwaka 2010.
Ni kupitia tangazo la kila mwaka la shirika la Standard Group ambapo bodi ya shirika hili imeamua kuwatunuku wanahisa kwa kuwapa hisa moja kwa kila 10 walizowekeza. Uamuzi huo umetokana na kuimarika kwa mapato ya shirika la Standard Group mwaka 2011. Japo mwaka 2011 taifa lilikabiliwa na msukosuko wa kifedha uliochangia mfumuko wa gharama ya maisha na kushuka kwa thamani ya shilingi ya Kenya dhidi ya sarafu za kigeni, shirika la Standard Group liliweza kustahimili mawimbi hayo na kuandikisha faida kubwa ya mapato ikilinganishwa na mwaka 2010. Uchapishaji wa magazeti uliimarika kwa asilimia 15 mwaka 2011 na mapato kutokana na mauzo ya magazeti na majarida kuongezeka kwa asilimia 16.
Mapato ya matangazo ya kibiashara pia yaliimarika kwa 8%. Hapa faida ya uchapishaji wa magazeti na majarida kabla ya kutozwa ushuru iliimarika kwa 9% licha ya ongezeko la bei la mali ghafi sokoni kufuatia kushuka kwa thamani ya shilingi ya Kenya. Upande wa matangazo ya redio na televisheni pia uliandikisha faida kubwa iliyotokana na mikakati iliyowekwa katika kuimarisha vipindi na taarifa zinazopeperushwa katika kitengo cha habari cha KTN na Radio Maisha. Kwa ujumla, mapato ya shirika la Standard Group yaliimarika na kufikia shilingi bilioni 3.17 mwaka 2011 ikilinganishwa na shilingi bilioni 3.1 mwaka 2010. Mbali na hayo, shirika la Standard Group linakuhakikishia wewe mtazamaji na mwekezaji kuwa litazidi kukidhi mahitaji yako kupitia vitengo vyake vya kibiashara, gazeti ulipendalo la Standard, gazeti la mtandao yani e-paper, bila kusahau gazeti la County Weekly, runinga ya KTN na Radio Maisha, kutizama taarifa kupitia mtandao, majarida na kwa wewe mteja kupata fursa ya kuhudumiwa hata zaidi kupitia kitengo cha matangazo ya kibiashara kwa njia ya mabango maarufu kama outdoor broadcasting. Zubeida Koome, KTN Leo.
Nasi tunasema kongole kwa wahudumu wote wa shirika hili la Standard Group. Mbali na hayo ni kwamba Rais Mwai Kibaki ameyataka mataifa ya Afrika kuongeza nafasi za utafiti kwa uvumbuzi zaidi ili kuafikiana na teknolojia ya kisasa. Rais aliyesema hayo hii leo hapa jijini Nairobi alipofungua rasmi kongamano la kimataifa la sayansi, teknolojia na uvumbuzi ambalo limewaleta pamoja zaidi ya mawaziri 50 wa sayansi na teknolojia kutoka barani Afrika.
We don't need to constantly reinvent the wheel. We don't need to constantly develop new programs, new resolutions. Let us make that which we've agreed upon actually work for the continent.
It is absolutely necessary for Africa to tap the potential so as to transform its economies by increasingly taking ownership and participation in science and technology, and simultaneously committing to building human capital.
An important strategy in this connection is the urgent need to control and reverse the massive brain drain out of the continent. Some of Africa's brightest sons and daughters are working in foreign nations, and we need to attract them back home.
Kwingineko, Rais mstaafu Daniel Arap Moi amesema kuwa juhudi za makanisa katika kujaribu kupigana na umaskini haziwezi kulitatua swala la umaskini humu nchini. Aliongezea kusema kuwa suluhu itapatikana tu iwapo Wakenya wataungana mkono katika kupigana na umaskini. Mzee Moi alikuwa akizungumza katika hafla ya mchango kwenye kanisa la AIC kutoka kaunti ya Baringo akiwa ameandamana na mbunge wa Mogotio Helen Sambili na wakubwa ama viongozi wa makanisa mengineo. Kulingana na Moi, ni muhimu kwa watu kuwa na maadili mema na kuongeza ibada kwa Maulana na kutoa sadaka ili kusaidia wasiojiweza. Moi alitoa mchango wa shilingi milioni 1.2 huku kwa jumla zikiwa zimetolewa shilingi milioni 1.7 zilizochangishwa kwa ujumla kutoka eneo la Bonde la Ufa.
We thank you for your very practical way of doing things, leading by your heart.
Maisha ya Mkristo mwenyewe, day to day life. Mtu akipeana ni kama anafanya tu huduma ya kila siku, na kupeana kwa njia kama hiyo, Biblia inasema ya kwamba inamfurahisha Mwenyezi Mungu na vile vile inambariki mwanadamu.
Na ndio tumehudhuria hapa yale yaliyosemwa na Profesa Kibor na wengi ambao wametaja kulingana na maneno yaliyoandikwa na Biblia. Hata Zaburi 24 inasema kila kitu kilichoko ulimwengu ni yake. Sasa inawezekanaje sasa sisi kusema ni changu? Hivyo Linalobaki ni kutenda yale Mungu anataka kila siku.
Na mtazamaji, hapo awali kama uliweza kuona ni kwamba tumekuwa na taarifa nyingi kuhusiana na masuala ya usalama, ambapo tukakuuliza katika sehemu ya kauli yako, je, unaamini serikali haina uwezo wa kukabiliana na visa vya ugaidi? Je, unaamini serikali haina uwezo kabisa wa kukabiliana na visa vya ugaidi?
Kama kawaida, mtazamaji, tunakuruhusu kushiriki kwenye kauli yako kupitia nambari ya simu, nambari ya ujumbe mfupi kumradhi, 8040, kumradhi 8040. Tutakupa matokeo kamili wakati tunapoelekea kutamatisha taarifa za KTN leo.
Naam, labda niweze kusoma kidogo tu hapa. Salim kutoka Mombasa anasema ndio, serikali haina uwezo wa kukabiliana na majambazi.
Naam, niko na nyingine hapa inasema, naam, inasema serikali inaweza kuzuia, ni kupuuza tu ndio walilonalo kwa sasa. Asante sana kwa ujumbe wako mtazamaji. Unaweza tu kuendelea kutuma ujumbe wako kupitia nambari 8040, alafu tutakupatia matokeo kamili baada ya kutamatisha taarifa za KTN leo.
Naam, basi vile vile tunakusihi usiende mbali, kwani tuna taarifa kemkem baada ya taarifa za biashara. Usiende mbali kwa sasa, tupate kamusi ya leo.
Kwenye kamusi ya leo tunaangazia neno wasilisha. Wasilisha ni kupeana habari au kutangaza. Mfano katika sentensi: kiongozi mkuu wa chama amewasilisha taarifa muhimu kuhusiana na sera za chama chake.
Tiba hii ina tiba kwa yale ambayo labda tuweza sema ni dhuluma za kihistoria. Na sasa tuwasema kama waziri wa haki, hapo ndio nataka nilenge macho yangu kupigania haki ya Wakenya wote.
Healthy living with Rinsun Sunflower Oil. Good nutrition during pregnancy, and enough of it, is very important for your baby to grow and develop. Although nausea and vomiting during the first few months of pregnancy can make this difficult, try to eat a well-balanced diet and take prenatal vitamins. Choose foods high in fiber that are enriched, such as whole grain breads, cereals, pasta, rice, fruits, and vegetables. Eat and drink at least 4 servings of dairy products and calcium-rich foods a day to help ensure that you are getting 1,000 to 1,300 milligrams of calcium in your daily diet during pregnancy. Keeping active will also help to prepare you for the birth by strengthening the muscles of the pelvic floor, which come under great strain during pregnancy and childbirth. Get your natural sunflower oil today with Rinsun Sunflower Oil. Rinsun Sunflower Oil, nature's healthy way.
Kenya Airways, the pride of Africa.
2,500 kilometers, 5 pickups, 1 truck. Don't miss the Nissan Challenge every day from Monday at 8:30 p.m. exclusive on KTN. The Nissan Challenge. Get ready for the ride of your life.
Je, unapenda na kuelewa vyema kabumbu?
Basi chukua mic.
Bonga boli katika ulimwengu wako wa mabingwa Supersport.
Kwa wakazi wa Mombasa, tutakuwa pale Wild Waters Nyali tarehe 13 hadi tarehe 15 Aprili. Wenyeji wa Kisumu mje pale Aga Khan Hall tarehe 20 hadi tarehe 22, alafu tuje tumalizie hapa Nairobi Prestige tarehe 26 hadi tarehe 29 Aprili.
Karibu. Timu ya raga ya Kenya, wachezaji 7 kila upande, imewasili nchini alasiri leo kutoka nchini Japan ambapo walishiriki katika mkondo wa 7 wa msururu wa dunia. Hata hivyo, Kenya haikuzoa alama yoyote kule Tokyo baada ya kupoteza mechi zake zote kwenye siku ya kwanza hadi ya tatu, kwanza wakianza na Argentina, Wales kisha Urusi. Hata hivyo, Kenya iliweza kupata fursa ya kucheza kwenye kinyang'anyiro cha taji la robo fainali za ball, lakini walilazwa kwa alama 12-7 na timu ya Marekani. Duru zinatuarifu kwamba huenda timu hiyo haikufanya vyema ikilinganishwa na mkondo uliopita wa Hong Kong kule Uchina, kwani suala la kutolipwa kwa marupurupu huenda kuliathiri timu hiyo licha ya wao kuwa na wadhamini wakuu shirika la ndege la Kenya Airways.
The team has different departments in regards to the coaches. I think there's a management level, and then there's the players, because this is something we can't just speak out of the blues. The travel, and these 5 days we went to do our one-on-ones and speak to the players and see where the problem went wrong.
We should not look for scapegoats, because scapegoats is not where the professionalism is. You need to be able to handle every situation that comes your way. Challenges that come your way, they should be there to help you improve, not to help you put you down.
Wataelekea Scotland kisha Uingereza na kuhitimisha msururu wa dunia mwaka huu. Ni alama mbili pekee zinazotenganisha vilabu viwili, yani Gor Mahia na timu ya Mathare United ambao wanakodolea kushushwa daraja katika ligi hii iwapo itakamilika katika kipindi kijacho. Hata hivyo, timu